Usiteseke na mambo yaliyopita. Yaani wakati wote unateseka na mambo yaliyopita. Yaani wewe unasema tu mume wangu aliwahi kufanya hivi, mke wangu aliwahi kufanya hivi, nene nene. Yaani yale yaliyopita ndio yanayotesa moyo wako. Unasema sasa hivi anaendelea vizuri, lakini huko nyuma angekuwa naishi kama hivi ningefurahi, lakini kule nyuma aliwahi. Sasa wewe unahangaika na yale. Huyu tayari Mungu amembadilisha, amekuwa mtu mpya, huwezi kufuta. Bado una donge la miaka na miaka, linakukondesha leo, linakukosesha amani leo, yani linakuondolea furaha leo. Vitu vilivyopita kule zamani, kuna wakati unakaa unaweka kabisa mkono kwenye shavu, unaanza kukumbuka, yani kipindi fulani alifanya 1 2 3, kipindi fulani unahesabu. Na shetani akishaona umefikia level hiyo, anakuja kukusaidia. Sasa unakumbuka na hili nalo lilikuwa baya sana, unakumbuka na hili nalo. Ndio unakuta mtu amekaa machozi yanamtoka. We unalia nini? We niache tu. Tuna mengi tuliyopitia, tuna mengi. Kwa hiyo anajaribu kuliko yale mambo yaliyopita zamani. Shetani anamkumbusha ili kumkumbusha anachokitaka, ausononeshe moyo wako, aondoe amani. Leo hebu uwe machua, uwe mtu aliyekomaa, uwe mtu ambaye anasema siwezi kuishi kwa mambo yaliyopita. Mimi sasa ni mtu mpya, nimesamehe, nimeachilia, siwezi mimi kufanyika dustbin ya kutunza mambo ya kizamani. Nataka kutunza mambo mapya ya sasa. Haya nimeachilia, nimesamehe. Hebu ufika mahali upunguzie mzigo moyo wako, ufanye kazi ya kuchuja hewa mpya na kutoa ya zamani, usiubebeshe na mizigo mingine. Wewe kichwa chako hicho hicho kiplani future, kichwa chako hicho hicho kiplani mambo yaliyopo sasa, tena uweze tena kukirudisha nyuma tena. Ndio maana kuna watu hawaendelei kufanya mambo fulani kwa sababu tu yaliyopita.